Yes, ikiwa leo ni siku nyingine tena tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2022. Karibu kwenye chaneli yetu ya We Swahili TV kwa mara nyingine tena, na tutaipeperusha ile bendera ya burudani. So kitu ambacho sasa hivi kimehappen huko kwenye mitandao ya kijamii ni ule mwendelezo wa kile ambacho kilitokea siku ya jana mara baada ya Harmonize TZ kuposti ujumbe mzito kweli kweli huko kwenye mtandao wa Instagram, akidai kuwa kuna baadhi ya watu wa WCB wanaiba pesa zake ambazo zinatokana na mziki wake kule YouTube. So sasa hivi kitu ambacho ni kikubwa sana kimeendelea leo ni kuwa yeye Harmonize ameona kuwa aachane na kampuni ya Zik Media. Tunakumbuka kabisa alisaini mkataba na Zik Media. So sasa hivi anataka kwenda kufanya kazi na makampuni mengine. Anaona kuwa hapati chochote kwenye kampuni hiyo. Kuna mtu ambaye yeye anaenda kuchukua hela huko kwenye hiyo kampuni ambazo zinatokana na nyimbo zake za huko YouTube. So Harmonize TZ ndio kitu ambacho amereact nacho mpaka sasa hivi, na watu wengi wameshangazwa na kitendo hichi ambacho kimetokea this time. So Harmonize TZ kama tunavyofahamu ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana na anawakilisha muziki wetu hapa Tanzania. Alikuwepo kwenye chini ya Diamond Platnumz, lakini sasa hivi anajitegemea mwenyewe. So Diamond Platnumz anahusishwa ndio mhusika mkuu, lakini pia alimuhusisha Sokizi producer, lakini akamhusisha na Rayvanny. Utakumbuka Rayvanny TZ alifanya collaboration pamoja na Maluma, na pia kwenye collaboration hiyo ambayo alifanya naye bwana, kuna vitu ambavyo viliweza kutokea. So hii ndio sababu ambayo Harmonize TZ ameona asikae kimya. So kuna vitendo ambavyo vinafanyika hapa Tanzania vinakuwepo kama sio vitu ambavyo ni vizuri kiukweli. So mtu akizungumza watu wengi wanaweza wakashangaa. Harmonize TZ ujumbe ambao aliweza kuposti jana, watu wengi sana waliweza kushangazwa kwa sababu wote tunafahamu kuwa Harmonize TZ sasa hivi anajisimamia mwenyewe. Inakuwaje mtu mwingine anaenda kuchukua pesa zake ambazo zinatokana na muziki wake? Utakumbuka nyimbo ya Conqueror ambayo alifanya Diamond Platnumz, hiyo ndio nyimbo ambayo pia inasemekana kuna hela ambazo zilichukuliwa kule. So Harmonize TZ hajakaa kimya, na pia sasa hivi amekuja na huu mwendelezo, anataka apambane mwenyewe na pia ili basi aondokane na hayo makampuni, na kampuni yenyewe ni Zik Media. So kampuni hiyo inakuwa kama haimuingizii kitu. So hii ni story kubwa ambayo leo imetokea. Of course tunafahamu kabisa kile ambacho kiliweza kupostiwa jana na Harmonize TZ. Hii ni taarifa kubwa sana. So nimeona nije nikwambie kwako wewe unaweza ukaona ni kitu ambacho ni kidogo. So unaweza ukatuma ujumbe wako tu hapo mfupi kwa ukatoa comment hapo chini ukaniambia tu hichi ambacho kimetokea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Unafikiri nini ambacho kitakuja kuendelea huko baadaye? Je, Harmonize atarejeshewa pesa zake ambazo inasemekana kuwa WCB ndio wamechukua? Anasema kuwa ameibiwa pesa zake. Je, hii taarifa ina ukweli ndani yake? Of course, ukitaka kujua mambo mengi zaidi na zaidi, unaendelea kutufuatilia channel yetu ya We Swahili TV. Nikwambie sasa hivi unaweza uka subscribe hapo na pia ukabonyeza alama ya kengele, utakuwa umetisha sana. Jina langu ni Mastermind TZ. Until next time.